Mimi naitwa Evod MMANDA, mkuu wa wilaya ya Mtwara. Napenda kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuvusha salama na leo hii tumeupokea mwaka mpya. Ni jambo la kurudisha shukrani tu kwenye sekta ya afya. Kwa kweli tumekwenda vizuri. Zimejengwa zahanati mbalimbali ndani ya wilaya hii, lakini vituo vya afya. Wilaya hii ina halmashauri tatu. Halmashauri ya Nanyamba tumebahatika kupata vituo vitatu vya afya, Kiromba, Dinyecha na Majengo, lakini pia inajengwa hospitali ya halmashauri pale Pachani. Kwa Mtwara vijijini tumefanikiwa kupata kituo cha afya kinajengwa Mkunwa, hospitali ya halmashauri upanuzi unafanyika na Nguruwe, lakini pia upanuzi mwingine unafanyika kwenye kituo cha afya Mahurunga na kituo kipya cha afya kinajengwa Kilambo. Kwa upande wa manispaa umefanyika upanuzi mkubwa kwenye kituo cha afya Likombe, lakini pia kuna na zahanati imejengwa eneo la Mkangala na kuna utaratibu unaoendelea wa kutafuta eneo ambapo itajengwa hospitali ya halmashauri. Kwa hiyo kwenye eneo la afya kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuona na kutunyoshea mkono wa ukarimu wanamtwara kwa kuweza kupata huduma zote hizo. Tukija kwenye miundombinu tuna maendeleo makubwa sana. Ukija kuna upanuzi wa bandari kujenga gati la pili na uko kwenye hatua nzuri sana. Kwa maana usafiri wa baharini, matumizi ya meli, bandari yetu sasa itakuwa na nafasi kubwa zaidi kuweza kufanya biashara kubwa baada ya kuwa na gati la pili ambalo litakuwa na uwezo wa kupokea meli kubwa kutoka mataifa mbalimbali. Kwenye usafiri wa anga, uwanja wetu Mheshimiwa Rais mwaka huu aliweka, mwaka uliopita, mwaka 2019 aliweka jiwe la msingi kwa ajili ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mtwara ambapo utakuwa na uwezo wa kupokea ndege kubwa, kuweka jengo la utawala na huduma nyingine ambapo ndege mbalimbali zinaweza zikutua, na tunaamini kwamba hata nchi jirani inaweza ikatumia uwanja huu kwa ajili ya safari zake. Lakini pia tukija kwenye barabara, Mtwara sasa hivi imeunganishwa kote. Kwa wanaotoka Dar es Salaam ni mashuhuda kwamba kuna lami kutoka Dar es Salaam hadi Mtwara, kutoka Songea kuna lami kutoka Songea hadi Mtwara, na sasa hivi kuna ujenzi wa barabara ya uchumi ya Mtwara kilomita 210 kutoka Mtwara Nanyamba, Tandahimba, Newala hadi Masasi. Na kwa sasa hivi mkandarasi yuko site kwa ajili ya kipande cha kilomita 50. Na Mheshimiwa Rais alipokuja 2019 alitoa agizo kwamba ziongezwe kilomita nyingine 100. Kwa maana hiyo kwenye barabara hii ya uchumi wilaya ya Mtwara itakuwa imekamilika kwa kiwango cha. Tukija kwenye elimu, kwa kweli nako tuna maendeleo makubwa sana, na niseme wilaya ya Mtwara kwa mwaka huu kwa darasa la saba imefanya vizuri sana, imefaulisha wanafunzi wengi sana, na kwa bahati nzuri wanafunzi wote wameweza kuchaguliwa kwenda sekondari. Sasa hivi tu tuko kwenye harakati za kuhakikisha kwamba wanafunzi hao waliofaulu na kuchaguliwa wanaingia madarasani, katika kuhakikisha kwamba kuna madarasa ya kutosha. Kuna upungufu wa hapa na pale ambao umetokana na mwitikio mkubwa wa watu sasa kuendelea kutambua umuhimu wa elimu na kufaulu kwa wingi. Kwa hiyo hizo ni changamoto zinazotufikirisha tuweze kusonga mbele zaidi katika kuhakikisha miundombinu hiyo tunaiweka. Lakini pia kwa kidato cha nne wilaya nayo imekuwa ikifanya vizuri, wanafunzi wamekuwa wakifaulu na tumepata wanafunzi ambao wamekwenda mpaka kidato cha tano, ni wanafunzi idadi ya kutosha na kuridhisha kabisa, huwezi ukalinganisha na huko nyuma tulikotoka. Tukija kwenye swala zima la uchumi, tunashukuru kwamba msimu huu ambao bado tuko nao wa korosho unaendelea vizuri, wakulima wanauza korosho zao, tumesimamia vizuri, minada inakwenda vizuri, hakuna ujanja ujanja wowote, na bei inapatikana ni bei nzuri, kwa sababu tunalinganisha na bei iliyo kwenye soko la dunia. Wakulima wetu wanapata malipo yao vizuri, lakini pia malipo hayo yanafanyika kwa haraka, hakuna ucheleweshaji, na tumekuwa tukilisimamia hilo, limekuwa likifanyika na wananchi ni mashuhuda. Lakini pia kwa wanamtwara tumenufaika nasi katika msimu uliopita wa 2019-20 kwenye zao la ufuta. Kwa hiyo Kwa Wanamtwara, kwa kweli nichukue fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa, mimi kama mtumishi wenu ninayehudumu katika wilaya hii niliyepewa dhamana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwatakia kila la heri na mwaka wenye mafanikio.